Thank you so much. Thank you. Haya.
Yeah, you're welcome.
Haya.
Guys, questions zikuje, tuko na 15 minutes.
I don't know if Nix anataka kuuliza swali, nimempandisha. Like I don't know.
Okay.
Tutabidi tumsikie. Simjui. Mwenye ako na swali anaweza kuja kujibu. Ah, huyo Masi Elia sijui ni nani. Oh, hi Nix, how are you doing? Nix,
Sijatuma request.
hujatuma request lakini uko hapa.
Eh, sijatuma.
Pole, pole mama, uko hapa juu.
Ni kama wana questions. Comment section pia mnaweza andika. Unajua kuna wale wenye like wanaogopa kupanda juu. If you have nini a burning question, mnini hapo chini requestini. Guys, we only have 15 minutes to go. Lakini si mnajua siku hizi sijui TikTok inakaaje. Ukienda kutap tu hivi imekutupa juu. Aya, Diana, someone is asking, can you be her mentor? I want your confidence. Iko na ufala sana Nix. Dina unaweza request upande. Come and talk. Aya. Ati I'm too shy, where? Ati hey, what? Sent by force by fire.
What that? Manyama.
Diana, unasikia hapo? Unaweza kusomea hii question? Sijui kama anasikia. Wacha aki unmute ndasoma Nix.
Eh?
Aya, Nix ako na swali.
Eh, anasema?
Ndio hata ameshapanda.
Okay.
Alikuwa ameandika hapa comment section. Nix, hebu unmute.
Okay, nilikuwa nauliza hiyo swali ya Samira anaweza plead afungiwe Kenya in case apatikane guilty.
Yes, he can make that request. But I don't think it will work for him because this is a state, these are state charges. Kama zingekuwa federal charges, then it would be different. Kama ingekuwa felonies, vitu kubwa kubwa, that's when now you apply the extradition thing. But ati for a misdemeanor, and these are state charges, no, the state will fight him because the state wants to prove that you did wrong, you offended the state. So there's no way you're escaping their justice. It's hard. If it was a felony, then we'd have that argument. I hope tumeelewana mpaka hapo.
Ya, tumeelewana. Sasa watu hawaleti nini, wacha niwatafutie kwingine. Acha Tusikie.
Na hiyo ndio amekuja kuwaambia the information ile ya 16 yenye tulikuwanga nayo before hata hawa watu waende kotini. Hiyo nilitumiwa that kutakuwa na juries on 16th September, sijui ni saa 5 ama saa 4 ya Mayu. Hiyo nilitumiwa jana.
Ngoja. Sio, ngoja, ngoja, ngoja kidogo sasa, wewe unatuchanganyisha. Umesema zile vitu zote zenye Diana amesema, your source amekuambia ni ukweli zimefanyika, si ndio?
Ni acha nikuambie kulingana na debate yenye imekuwa hapa Betty, I'm convinced that Diana Rose is telling us the truth.
Ah, ngoja, Ah, lakini okay, yeah.
Hey, finally.
Yeah, I'm convinced
Hey, napunda leo.
Oh, wow. I like that one. And everyone liked it.
is telling us the truth because debate imekuwa na watu tofauti tofauti.
So, okay.
Unasikia Betty Njoroge? Debate imekuwa na watu tofauti tofauti. I don't think hao watu wote wanaweza decide kuungana na Diana. I'm convinced that whatever Diana Rose have been saying is the truth.
Makofi guys.
Now you go.
Finally.
Kidogo, kidogo. Yeah. Alafu which means source wako na yeye juu amesema ako na more information yenye huwezi sema, huyo source wako amekuambia kweli kama Samira alikuwa kotini leo ama hayuko? No,
Mpaka saa hii unaona hiyo time ya sisi kumekuwa na koti few minutes ago. Mpaka saa hii sijaongea na yeye.
Yeah, because
Tuliongea mwisho mchana. Sikia? Tuliongea mwisho mchana. Not unless nirudi nimuulize kumekuwa na kesi, because Mitoto is saying here right now, Mitoto ameandika hakuna koti watu walienda. Unaona?
Okay, sawa. Sawa, basi sio, ngoja kidogo juu mimi sitaki uingie pia kwa matope. Wewe na mitoto mko the same, mko na information yenye haina clarity, kwa sababu Diana yeye ameleta akaonyesha kweli kulikuwa na kotini na akaonyesha kile ameonyesha. Sasa it's up to us.
Haya, leo hajaonyesha kitu yoyote. Betty Njoroge, don't do, usi. Ametuonyesha ile hiyo kitu yenye Diana Rose ameonyesha ile ya last court ile yenye akina mtoto anatuonyeshanga na mitoto.
Nimeonyesha leo, nimeonyesha update, nimeonyesha update na file, nimeonyesha, mwambieni nimeonyesha, nimeonyesha evidence ya koti iko updated kwa It's updated already.
Ndio hii guys, ametu mwenda mwambie ameonyesha. Ndio hii. Though haikuwa si ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mwambie iko updated, waende kwa system walipe, wapate iko updated already. Today there was a pre trial and Sami took a plea like, to the which is going to trial. Okay? Please.
Sikia aamini.
This is what Nani Betty Njoroge say, I sent you this thing the
Watu wanapigana bure.
The one that we are showing right now.
Koti za Amerika zote zinawekwa kwa internet.
Ah, Mama Fabi, mama na moderator kwa Diana.
Can you
Moderator nani mpya?
Endeni kwa Diana.
Mama Fabi atatujaza akili hapa bwana.
Hebu endeni kwa Diana.
There is
Wanatuzoom.
ngoja kidogo.
Betty Njoroge, did I share with you this hii kitu yenye ameweka sahi kwa screen was there kuanzia jana, siseme ni kitu ya sahi. Unaona?
Yeah,
Hii, did I share with you this thing before hata hiyo case, before hata time
yeah.
No, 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 no.
kotini?
Yeah, sio, ngoja, nitaitwa hapa na Diana yote watu.
No, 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 no. No. Nani, aki abundance.
My question is, yo, now we are discussing here.
Abundance awache kushout, please.
Ever hiyo ya kusema 3 minutes, hata mi naweza
Hi Maggie.
Wache
kuja na shida yangu hapa niseme kesi ilikuwako na uamini. Mimi nasema hivi, kati ya Mitotos, Diana Rose na YTK Debate Center, nobody can prove that Samir was in court today. Until someone comes and shows us really Samir was in court today, we are all acting the same.
Okay, Betty Njoroge, I beg to differ. How can you even say that when you have gone to the government website and Samir's name is there and a mention of whatever the plea he was going to bargain? So why would you even say that he didn't go to court?
I would say that because I don't know whether he had alipatwa, alianza kuhara akasema hatatokelezea kotini because I've not seen him. Hata mi naweza sema leo naweza kuwa nimeandikwa niko kesho kazini, niamke asubuhi niseme ninaumwa na tumbo pale kazini, bado timetable itakuwa imeonyesha niko on duty, unless mtu
These people are mad, guys. Njoroge, the fact that it has a date and time, it shows that it is an authentic whatever. So whether he attended or not, I want to believe that he did. And Diana Rose, whatever Diana Rose ameonyeshwa, tulishaona hii document kitambo, so I don't know what she's showing.
Yeah, that is why I'm saying now, I am trying to clarify with CEO because CEO is saying ati kuna kesi ingine mahali pengine yenye hawezi ongelelea. Then to me, CEO anaongea tu kama vile akina Mutara.
Don't misquote me. Sijasema kuna kesi ingine. Nimesema hivi. Betty Njoroge, allow me to speak. And mimi naongea kulingana na kitu yenye niliambiwa. I don't just, acha niseme hivi. I asked because mi sipendi mtu akinikujia na information kwa WhatsApp na ananipatia information yenye nikikuja naye hapa itakuwa ni kama lini mie nyathino ya.
Kama mvuvi hataki tuongee hii maneno leo, lakini mi nakwambia CEO, wewe ule tu mtu anakupea information ni kama mtaratara tu na mitoto, kwa sababu sasa haja gani kuja useme ati hapana, tumetumia njia ya mention hapa, ati hata kama iko hivyo kwa ground sijui mambo ni vipi.
Hapana, hajasema walitumia njia ya kando. What CEO was trying to say is the matter is very sensitive, haiwezi kukuwa discussed hapa. That is what she meant to say. Si ati kutumia njia ya kando.
Aya,
Na YTK don't want to share the source is what she's saying.
acha niwaambie.
Hiyo CEO, I don't believe that kuna kitu ilikuwa compromise.
Diana, network yako.
I want to think that what you are saying is the matter is very complex and it cannot be discussed on the platform, right?
Yes, that is it.
Thank you.
So guys, at the end of everything, tutajua kesi ilikuwa, who was the complainant, who was what and everything.
So what is next?
Mwishowe tutajua tu. Mimi kulingana na information yenye nilipewa Betty Njoroge, nilipewa hiyo yawa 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 yawa.
Very
Complainants ni mtaratara na mitotos.
Ah, mko na michezo, mko na michezo sana hapa. Hapa kila siku tuna nini, tunaletewa kesi mpaka za wababa wamebaka watoto wao, which is more sensitive kuliko hiyo. Ati sasa hii yenu ni sensitive mpaka haipatikani mahali iwezi ongelelewa, na hapa hivi tutapata
Hey, wacha nikuulize Betty Njoroge, wacha nikuulize. Seme for example, which the normal procedure would have been to take Samir's phone for
Leo Betty amewaweza.
Aite, nakwambia leo Betty anapeleka mbio.
forensics, right? So if at all wamepata hata picha za minors, hiyo ni kitu inaweza ongelewa kwa platform kweli? Let us now put our thinking caps on.
Eva K,
So hence that makes the matter.
let me tell you, haiwezi ongelelewa kwa platform, lakini ingekuwa on public domain. Hata hapa majuu, mtu akishikwa, sijui alishikwa ati amefanya hivi na hivi, unajua vile wanasemanga a certain man alipatikana mahali amefanya hivi na hivi. The only thing wataweka, okay, in the case hapa hivi Ujerumani wanamuitanga kama anaitwa Eva whatever, wataandika tu kama vile wameandika hapa Eva K. Na even after some time ukikuwa arraigned in court, you are shown in court, huyu ndo alipatikana ako na nini. So mi nashangaa ni gani hizi zenye mnasema hata haziwezi tajwa, hata haziwezi, haonyeshi kotini, hayuko kotini, hayuko kila mahali. It is so big, it is so sensitive. Nashangaa nimeshaona vitu nyingi sana sensitive.
Yes, okay, I understand. I was just giving an example. Obviously, this is a misdemeanor, so I guess it's not that serious. But perhaps there might be something sensitive that stops this from being discussed or from being revealed to the public. So let us just be patient. Iyo, the next hearing haiko mbali, tutajua ukweli.
Sasa Mitotos, wewe unatu confuse hapa. Mitotos ameandika hapa ati hakukuwa na kesi. Kesi yenye Diana Ross anasema kuki imekuwa ni gani? Ni gani? Sisi naye tumejaribu kuzoom, tumeenda mpaka kotini tukazoom, lakini tukapata ni kama kesi ilishapita. Someone came here akaambia kesi ya Samir ilishaisha because 3 minutes after ile time ilikuwa
Let me tell you guys, hebu sikizeni.
Wacha ni mute.
imewekwa. That's the thing that Diana
Listen, let me say something. Aki, let me say something. I think this is very sad. The amount of ignorance on this platform. We need to pray for these women. First of all, let me say it clearly. Hakuna vile government website ya America inaweza kuupdate jina yako with a new hearing kama haujaappear in court. You must appear in court. If you don't appear in court, they will update that you missed court and a warrant is out for you. Because when you miss court in America, a warrant of arrest is issued. Mnasikia? So that would have been the update of the case hapo hivyo. America hakuna kitu wanafichanga. Ingekuwa hata ni kesi sensitive aina gani wanaweka, kama vitu za watoto ndio wanawekanga, because America haiprotectingi perpetrator. America will not protect Samir, it will protect the victim. Tumeelewana? So hizi vitu hao wanawake wanasema hapa hazieleweki jamani, this is sad. Unasikia? So these things that they're trying to say, Samir also, hiyo zooming yenye walikuwa na zoom ni ujinga tupu. Waende waangalie Lincoln County, pahali register na kalenda ya kesi ya court ya Samir iko. Hiyo court session hakukukuwa na Zoom. When you take the plea, there is no Zoom session for plea taking in Lincoln County. Go and read tafadhali. I always tell you guys to read. Kwa hivyo hizo vitu walikuwa na Zoom, walikuwa na Zoom another court yenye ilikuwa na mahearings. Unasikia? That is why walikuwa unaona watu wenye walikuwa wanakuja walikuwa na wamevaa mauniform na manini, wanatoka kwa jela na wanakuja kwa koti. The court for plea taking, unasikia? It is a court that did not require any Zoom session because there were no hearings. It is just a plea. And the judge was Johnson. Alikuwa hapo mbele ana take plea. This is really embarrassing coming from these women who are supposed to be educated. I don't know what Mintetos is trying, but if Samir was appearing in court today, Mintotos kama wanasema ndio walishtaki na Mtaratara, they should have been there. They should have been listed as plaintiff one after the state of South Dakota and plaintiff two, then the state of South Dakota. That is how the law works. Aendeleeni. Na hiyo story yao ati vitu ziko sensitive, that is a bullshit story. There is nothing like kitu sensitive. Hapa Amerika watu wenye wamebaka watoto wanaanikwa peupe. Watu wenye wamefanya vitu mbaya kwa watoto, hata watu wakubwa wanaanikwa peupe. Hakuna kitu inahaidiwa. So story ya kesi kukuwa sensitive yenye kina Mtaratara wanasema hiyo ni bullshit. Don't buy it.
Kate, how are you?
Endeleeni kuzoom basi.
Umenyamaza?
Diana, su wachanue tu waache kuhangaika.
Di, kichwa.
Uwapatie case number D. Waache kuhangaika.
Case number is there. Si ndio nilikuwa nimewekea waende wa Zoom na walipe pesa alafu watapata details.
Iko hapo.
What's the big deal?
Oh, haya mtu analipia.
Case number siko hapo. Yes, you have to pay at least $7. Kwani unafikiria uta access Minnehaha Lincoln County nini na mkono yako? Accessing court records require money, my friend. Case number iko hapo, let them access. Ai, sasa ni vile tu sasa. These people are nuts. Kuwasaidia ni ngumu.
Acha kiasi tu.
Hey TD, hi Dana. Miss Elliot, tunataka niseme nini?
Hi, hi.
Mimi sahii bado nashikanisha rada. Sijakuwa TikTok, that's why I'm silent. Nashikanisha rada iko pande gani? But I'm good, Missy. Nimewamiss pia.
Simuongee, si uzoom basi TD. Kuna kitu nafanya alafu nataka kuwekea document ingine hapo. Wacheni na nini.
Sawa.
Ngojeni.
Wacha ni wazuu.
Zoom usikie kelele kidogo, it's okay.
Change of plea, it means sijui the plea was set for another date. I think that is null and void. Mitotos, I'm still waiting for your response. Thank you so much, Irene Atieno Newton. Thank you.
Yeah, and Eva K, unajua sasa si tunaenda, nyinyi mnatuletea majina kubwa na si tuko hapa chini. Wewe umesema hiyo document iko authentic na ni alikuwa kotini.
Guys, ndio hiyo.
Let me read what Mitotos has said.
Mnataka case number ndio chukueni.
It means he pled not guilty before and now wants to change his mind to plead guilty to the charges. So if he pleaded guilty to the charges, what is the next court of action?
Mage, uongee, watu wamekumiss.
Because if he's said he's already guilty, why would there be jurors? Because jurors are supposed to ascertain whether you are guilty or
Na mimi nimewamiss.
Tukaona tuko America,
not.
Eh?
Tukikumbuka hiyo cases tunaona kama the
tuko kesi ya Samir sisi.
Ah.
cases kama ya kina OJ Simpson.
Eh, tangu asubuhi.
Samir alienda kotini?
Did he do it
Mm.
Samir alienda kotini?
or not? He's already said I'm guilty.
Oh, alienda?
Yeah, alikuwa kotini.
Alikuwa kotini.
Nilijituma hizi kitu.
Ah.
So what is he going to be?
Oh, okay.
What are the jury there for?
Si ndio hizo guys, si ndio hizo mkitaka all details ndio ziko hapo.
Wacha tu niulize.
Sijui mbona watu wakubali.
Weka hiyo
He placed no guilty. That's why he's going for jury, correct?
Gani hii? Hazikuwa hiyo.
Okay, thank you. So he's pleaded not guilty.
Weka hiyo yenye imeonyesha namba
That is why wana proceed to the
Hii.
vizuri.
16th. Na jurors will after hearing all the evidence from the prosecution and defense, wata decide whether a crime was committed or not.
Hiyo iko sawa? Eh, ndio hiyo by the way.
There'll be no jurors.
Am I right?
There'll be no jurors. There'll be no jurors on Samir's case.
Sioni huyo mtoto ameniblock.
You are wrong. There'll be no jurors on a misdemeanor.
Mtoto
There are no jurors in a misdemeanor in America. Stop it. There are no jurors in a misdemeanor case in America. Stop it. You are embarrassing yourself.
Actually said he is not guilty. So now hiyo ndio maana sasa wanaenda kotini.
At jurors.
was not in court.
Don't know. He must have been to have said he's not guilty.
Yeah, that is why no, ask your mtoto there, whatever she's typing.
Me I think hii mambo waachie watu wa America ndio wanaelewa hii story vizuri.
Muulize now that Didi, now that amesema hivyo venye amesema, does that mean if he pleaded not guilty, was he in court or he did it nini through a lawyer? Therefore,
I think somebody said lawyer wa Samir. I don't know. Mitoto, if you have that, you could answer us, please.
You cannot go. You on the day of taking a plea, you must
Thank you, Wendy.
As well without him being present.
be in court.
Thank you. Good. So now, Mitotos, do you say that Captain Samir is going to be tried, is his your court case here 16th, it is going to be nini, it is going to be concluded by jurors. Is that right? And also, there is that question that because it's a misdemeanor, many people who are from America, they say that a misdemeanor case cannot be officiated by jurors.
Ati jurors. No way, Oyugi cannot work. Not for misdemeanors.
Is that right?
Cannot work.
Eva K, if he can be represented by a lawyer, that means there was a hearing, but Samir might has alikuwa maybe hayuko kotini. So we person could also be right.
Ai, hao wanawake wamekunywa pombe.
He didn't appear today in court.
Okay, so he could have been, okay, so she could have been, yes.
Ai, today was plea hearing.
They must have set a new change of plea hearing.
Gosh. Are these women nini wamekunywa pombe?
So mimi sasa mimi pali nataka kuuliza because I fought tooth and nail. If at all Samir has said he's not guilty, does it mean or is it probable that he can be tried by jurors?
Hebu
These women are not okay.
Jurors are the ones who are put there by the state to Officiate whether he is guilty or crime is committed or not.
Hao wanawake hawako sawa. Hao wanawake hawako sawa, guys.
Hapo tu ndio niko na swali.
Hao
Kuna mzungumkuti. People are saying because it's a misdemeanor, hata kama amesema yuko guilty,
wanawake hawako sawa. These women are not okay, guys.
then it goes to trial.
Hey, kizungumkuti.
Na kama amesema yuko guilty, then maybe angepatiwa a hearing date where they then serve him his kiboko, kama ni hiyo $2,000 fine, ama anaenda under for one year or whatever, community service, whatever. Yeah, that's my own understanding. Sasa mimi tu nataka muniulize, alafu nita excuse myself. If at all he said he's not guilty, is it yani is there a probability that he can be tried via juries? Via jurors? That's my question.
Why? Why are you insisting on this jury thing?
He can be tried by the jurors. Everyone is entitled to a jury trial, even in civil cases. Thank you. The question has been answered.
Where?
Thank you so much, Mitotos. And please unblock Betty Njoroge, tafadhali. So mumesikia for the 161 people here.
Hiyo ni nini ya Mitoto, those were your answers from Mitotos, and sisi tunasikiza. We sasa huko kwingine, whatever we do with the information is up to us. We can like the Bible truth, we listen to everybody, and then nini, because I'm also interested to know what CEO source says, whether Samir was in court or if CEO's information and Mitoto's information, they go hand in hand, then we will have something to work with.
Di, kwani umeanguka? Network yako ni mbaya.
If CEO's information, maybe CEO akuja aseme ni ukweli na alikuwa kotini leo, then again we will have contradicting information. Sasa sahi hata tuna na hii ya Diana ndio nashangaa if she was removing documents sijui za 1900. I thought the documents, because I was driving I didn't watch. Zile documents Diana alikuwa anaonyesha hapa zilikuwa sijui za 1900, haziku me I thought she was showing what happened today in court. I get that right? Alikuwa anaonyesha kenye kime happen in court today ama alikuwa anaonyesha kenye kime happen in court 5 years ago?
You guys, mimi I'm confused. Mi hakuna kitu naelewa.
Sasa unajua kitu, Betty Njoroge, sasa kama sisi ni watu werevu, we will not even be mentioning Diana here because tuko na Mitotos hapa, na Mitotos is one of the people who supported Nancy.
Ah, no, ah, no,
No, listen, Betty Njoroge, at this point, if we are smart enough, we should make use of Mitotos kwa sababu we are supposed to be asking Mitotos.
no.
Tunaona kwa website what happened? So Mitotos, can you kindly tell us what happened? So that let us get the information from the source.
Mitoto does not even know. Ajui.
I've understood Mitoto's explanation. Now ndio ulikuwa una question and I've understood her explanation and now I get
Eh.
Okay. Unajua sisi, unajua some of us, our understanding is a little bit slow.
understood
Ati anasema iko sensitive.
So Mitoto, if Samir did not go to court, could it be at any chance that he was represented in court today to change his plea?
Iko sensitive.
Or the plea was done before and the court nini remains the same.
Not possible.
Yes.
Bullshit.
Yeah, mimi nilishafika kitambo na hata sioni kenye Mitoto anaandika. That is why to me the Mitoto's explanation is very clear to me.
Haki hawa wanawake ni madwanzi, guys.
Why she's saying there was no case.
Ati Mitoto explaining what?
But now I am asking you because you guys were watching. Mi sikuwa na watch.
Guys, nataka kuwekea document ingine hapa.
Hizi documents Diana alikuwa anaanika hapa leo zilikuwa za koti ya leo imehappen, now she has come with all the information, ama zilikuwa zile bado alienda akatutolea kwa nini akadust dust akakuja akatuandikia tena, ama zilikuwa the same information yenye kila mtu ako na, including me, ako nayo kwa WhatsApp since I don't know yesterday or the day before.
Mnipee tu time. Please. I am going to put for you today's document. Wacha niwaekee document ya leo. Wacha niwaekee document ya leo. Mbona Mitotos leo hataki kuongea na ile courage anakuanga nayo kila siku?
Hiyo ni ngumu watu. Mi hizi mambo za Samir zimenichosha, but for me, whether he went to court, the good thing is
Anakuanga na courage kila siku, si akuja andike.
No,
Mitotos and no. I understand, Betty. Let me land.
hizo documents zenye Diana ameweka hapa zilikuwa za kotini leo.
I'm putting naweka
Am I going so
Weka mpaka zile zingine ulitumiwa na
document hapa sahi.
Anatoa kwa comments, hataki
CEO, Betty, kwani haukuona
lakini any documents za kotini leo?
kuongea na vile anapandanga mbio mbio kuongea kizungu. Sahii anatoa kwa comments.
No.
zile we mwenyewe uko nazo, nothing new.
Hala.
Ndio anawajibu, amesema anaweka.
Hala. Natoa kwa comments, wacha niwaekee document ya sahi. Hakuna.
Nataka kuwekea, let me get into my car right now. I show you how things are done in America. Mwache kukua maduanzi. There is no way Samir angekuwa hapo updated kwa government website for a hearing if he was not in court. Samir was supposed to take a plea today, and if he did not appear for the plea, it would be indicated that he did not appear and there would be a warrant for his arrest. If you do not appear, pleas are taken in person. Your lawyer cannot take a plea. A plea is guilty or not guilty. It's the most
Ah, ndiye ameanguka. I think network yake. Wacha kwanza afike kwa gari guys, na it will be better. Meanwhile guys, let's keep tapping. Yani hamjafikisha 200 leo guys. Na venye mko almost.
Atarudi tu, ni network.
Yeah, atarudi ni network.
Maybe. So umesikia akisema anaingia kwa gari, I think ni network. But anyway, hebu nipatie 411 leo kumeshindaje streets? Sijakanyaga streets leo aki guys.
Pichua
How was the streets?
call Mama G.
Wacha niandike akupatie 411.
No, mi nilikuwa kazi. I was at work aki guys, sikuwa na time ya TikTok. Nipatie nini 411.
Nani ampe TD? 411. Tuko na 411 kweli TD?
Hatuna tuko kwa kesi ya nani?
Anything new?
Tuko tu kwa kesi ya Samir. Hiyo tumeshindia leo the whole day.
Collins anasema aje? Ndoa bado iko imara. Collins Kito Avocado, how is the marriage?
Hajarudi online tangu ile jana usiku. Sijui kama jana ulikuwa
Jana usiku nilimuona akitukana Diana Rose.
Ulikuwa kwa ile nini wakiwa kwa Berry Black.
Nimeiona kwa FYP ya jana usiku.
Eh, hizo tangu jana hajarudi tena. Acha nichukue Dinde Udi amefika.
Okay.
Haya. Hey, poa sana beautiful soul, uko aje? Lini wenda tunakungojea tu tuone nini bana. Tuone inaitwa aje? Acha nilete beautiful soul huku juu. Ni nani mwingine guys amechanganyikiwa na history ya kina Samir? Mi nisha Mira hakuna kitu nashikanisha. Eh, poa sana, uko aje?
Habari yenu? Niko salama kabisa.
Ushatoka job? Ah, bado uko job.
Nimeshatoka Brenyo, nimerudi, niko home sasa.
Oh, ah, better sasa. Eh, si bado tuko kwa story ya Samir.
Haya, wacha ni mko Anyway, wacha tu unajua mimi ile kitu sielewi ni hii. This is a very easy thing, especially for those who took Samir to court.
Eh,
Eh?
ehe.
Mbona hawajai kuja watuletee anything tangible yenye jina yao iko hapo? Unajua?
Mhm.
Karatasi tu moja yenye inaonyesha so and so ndiye ameshtaki so and so na itakuwa hivi. Nasikia pia wamesema eti leo hakukukuwa na kesi, eti Samira hakuwa anatakikana kuenda kotini. Anyway, acha mimi. Hi Kerry.
Sema Kate, mnaendelea aje? Yannick and everyone.
Tuko poa.
Hi.
I can't see who is talking. Kate, you are the one talking?
No, I can't see Beautiful Soul also.
Oh, unioni? Kwani network yangu
I can't see the one who is talking.
kwani
Uko kwa giza.
Oh, let TD Ebuni.
niko Shakahola?
Sikuoni. Eh, we shuka kwanza sikuoni.
TD koma, umeniweka big screen.
Wacha nishuke basi.
Zi, si hivyo. Ah, Beautiful Soul, usitoke. Ni Magi, ona hizi TikTok siku hizi mtu akienda chai sana for long ina affect watu wote wenye wako kwa guest, watu hawaoni.
Eh. Oh.
So nita drop Magi juu ako kwa chai.
Kama una drop
Eh, ah,
Nipo salama
nani?
hapana.
salama, sijui we ukoje.
Ona, na kudrop na nikurudishe. Inakuanga hivyo. Guys, mnaona guest sasa juu ametoka chai. Aya. Aki Magi amenibamba.
Sasa Magi,
Guys, siko sawa sahi. Mtu akiingia chai for long hauwezi ona wengine.
Saseni.
Iko sawa.
Iko sawa, si ndio?
Magi we jana ulikuwa umeng'orota, ninakusalimia mara 10 hata ujibu. Eh, Magi unatuacha hapa unaendanga wapi?
Oi, aki Katarina, aki weye guys, mlipata nimelala.
Nakwambia jana by the way, Magi. Mpaka tukakudrop.
Saa zingine mi ulala. Aki saa zingine mi ulala guys.
Full soul.
Eh, poleni.
Unasema hakurespond.
Eh,
Tumkanyage. Wacha tukanyage kidogo Magi.
ama ulikuwa unafanya ile kitu uchunge
Siku hizi niko single. Siku hizi niko single.
Usijisahau unmute,
Usikuwe kama
Si niliwaambia
usisahau unmute Magi ukiwa live.
usijisahau kama Lioness.
niliachwa. Ah, mimi niliachwa.
Usijisahau unmute.
Usijisahau kama Lioness.
Sasa tutajisahau nikiwa wapi na mimi niko single, sina mtu. Siku hizi niko single.
Ah,
Hata natafuta.
hiyo sasa hiyo. Kwani
kwanza ama
Hivyo tu
Lioness ako
single,
ndo kina Kimasa walijisahau.
wapi?
kwanza ama single si watu wazuri, hao ndo wanakuanga juu sasa uko free.
Hey, acha tu. Sasa mimi labda tu msikie niking'orota zangu na nikiota, lakini hiyo mambo ingine, by the way, Lioness nilisikia ana rant jana. What was she saying?
Lakini wacha niulize, hiyo story ni ya ukweli ama mnamwekelea?
Si alikubali. Alisema alijua. Nani Zubeida alituambia alikuwa huko, so ni ukweli ili happen. Zubeida
Sikia sauti, mimi nilisikia, I swear, achana na mimi nilisikia. Na Pau alikuwa mpaka na hiyo video kwanza nilisikia akichezesha kwa Senje kidogo kidogo, akasema ati ameivuta hana, of which it's a lie, I know she has it. Iko akisema ati nifinye matako mpaka
Sasa wewe
Huyo alilipwa.
nikashindwaje, nikashindwaje.
Huyo alilipwa.
Sikia ya Nick, nikashindwa hii ni kunyonga gani mpaka unasema ufinywe
haya mra
Si alilipwa?
matako? Kwani ukinyonga na mtu ako hapo karibu akufinye matako? We ah.
Kuambia huyu alilipwa, huyu alilipwa pull down the video, huyu alilipwa.
Hakuwa ati amepost ya Nick like alirecord. Ako nayo anajifanyana.
Najua kupost lakini angeweza nini?
Yeah, she didn't post.
So like angeitumia.
Hiyo ni for future reference.
Yeah. So Maira
Ataitumia tu, wewe si ukuwe mpole.
mwenyewe live yake ni private. So TD watu kidogo sana ndo wanaweza access live yake.
Lakini watu kwa Senje walikuwa wana Zoom.
Amefollow Senje.
Oh, so ni kasi Senje anamfollow?
Thank you Beautiful Soul.
Oh, wana follow each other.
Yeah.
So yeah. So hata alifikiri ati mimi nimeenda kumrecord, mimi sina hiyo upuzi.
Mimi ni vile sina simu ingine na kwa hiyo maneno juu napatanaga na vitu mingi, acha nikitaka kushughulikia simu ingine. Mngesikia hiyo sauti ndio ingekuwa funny, ndio ingebamba juu aki it was so funny.
Kwa hivyo ni ukweli.
Ni ukweli mimi nilisikia.
Kwa hivyo ni ukweli walikuwa wananyonga na King Master.
Yeah, it's true mpaka unajua what she did, alikuwanga live hapo.
Ah.
Alafu ni kama alipigiwa na hiyo simu ingine video call WhatsApp akasawaja. No, kwa some point julio kulikuwa na debate mahali Maira akiambiwa ati kwa nini hakumdrop ama angemute ati yeye ni fake sijui nini.
Hajazima ingine.
Ati at some point alikuwa amedrop akarudishwa tena aka unmute. So alipigiwa video call akaanza kuongea, watu wanashindwa kwa ground nini inaendelea, kabla mshikanishi simu nasikiza sikiza.
Ah. We, Zubeda.
Hey, kidogo na
Alikuwa na mon. Alikuwa na mon.
Alisema kwanza, alisema ati nifinye matako. Ati Master nakupenda.
Hey, we. We.
Anaongea hivyo.
Hala.
sisi hatukubali hiyo maneno unless ulete evidence.
Mimi anaongea, sina
Huwezi kuwa una evidence.
Tunataka evidence.
mi mwenyewe ni evidence, mi mwenyewe evidence tosha.
Zubeida. Zubeida, tunataka evidence.
Ndashughulika. By the way, aki hiyo siku nilikuwa nimekasirika, hata ningechukua simu ingine hapa nje. Yaani ilifanyika so fast, juu sikuwa na expect. Kwanza nilipata wakiongelelea kidogo, nikasikia ka recording kamechezeshwa kidogo, wamechezesha dakika 2.
Zubeida, ona. Zubeida, ungefanya hivi, simu yako iko na option ya kurecord. So ukijoiningi live ya mtu ungeclick tu hapo kwa kurecord. Bas, na ungekuwa nayo.
Akili yangu ikuwa hapo juu sikuwa na expect, walikuwa wanaiongelelea, nikasema hebu ni barizi nisikie sikie.
Umesema hukujua.
Kidogo nikasikia ka recording kamewekwa, kidogo tu akaanguka na kicheko. Kidogo mwenye ameweka kaza kusema ati sina, ati nishai delete sina, na akasema hana mpaka wa saizi hana.
So it was a recording. It wasn't that it was done live.
It was done live na mtu akairecord this, after some few minutes later akaenda kuchezesha hapo kwa Senje, wakikuja kuongelea hiyo story hapo kwa Senje.
Okay.
Sijui kama unaelewa Beautiful Soul.
All right. Okay. I get it now.
Nasikia it was this way.